Ni kazi ngumu kuwajua wacha Mungu, tusihukumu, hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Salama.
Uko sawa lakini?
Ndiyo. Sasa umekaa peke yako?
Naam.
Tena mara nyingi huwa nakuta umekaa peke yako, mke wako sijui atakuwa iko wapi, kama iko jikoni mwenyewe na uko hapo mwenyewe, jua nini?
Sasa unaona yeye yuko anapika, mimi huku nipo nafanya vitu vyangu vya kazi online, kwa hiyo inakuwa ndio hivyo.
Lakini sio mara ya kwanza. Tena mara nyingi huwa unapenda kuja masaa 9 ya usiku. Ninapoamka kuwa nafanya ibada, kama juzi ukumbuke nimekuja kufungulia, jua nini? Lakini naona kama sio vyema,
Unajua mimi ni mtu wa kazi sana, sawa, na muda mwingi nakufanya nikiwa niko kwenye kazi. Kwa hiyo kazi zinakuwa zimenibana na nalazimika kulala nimalize hizo kazi.
ila sio vizuri kumwacha mke wako yeye peke yake. Wewe unarudia saa 8 ya usiku, saa 9. Mke ana muda wake na kazi na muda wake. Unachanganya vitu mpaka mke wako hata hampi muda, hamko pamoja.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie Samia.
Kama sio ile siku nimekuja ndio niliwaona mko pamoja, lakini zingine siku siwaoni.
Sikiliza nikwambie Samia. Kitu ambacho kinanifanya mimi nisikae na mama yako mdogo muda mrefu, mama yako hajui kuongea. Yaani yeye akiongea ni kama vile anafoka. Yaani mtu wa majazba jazba, kauli zake mbovu mbele yangu, anataka kuona kama yuko anapinzana na mimi. Sasa na mimi nakuwa nachukua huyo muda mwingi nimfanyishe kazi ili mradi hata nikija nikutane amelala na mimi nifike tu napumzika. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Sasa hamwezi kuikaa pamoja mkayamaliza pamoja na hivyo pamoja. Ukumbuke kuwa wanawake ndio viumbe dhaifu, na inawezekana kuwa wewe ndio sababu ya kumfanya anti awe hivyo. Ba mdogo, ukumbuke kuwa arrijalu qawwamuna ala nisaa, wanaume ndio viongozi wa wanawake. Alafu wewe ukiacha maisha hivyo hivyo, unasikia maisha yako yatakuwa aje? Ukumbuke kuwa utaulizwa mbele za haki. Badilika ba mdogo.
Sawa Samia, nimekusikia. Sawa. Nimekusikia. Tajaribu kulifanyia kazi. Sawa mama.
Inshallah Mwenyezi Mungu akuongoze.
Amina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Sheikh.
No?
Kwanza.
Nini? Niaje?
Kulikoni?
Hakuna, kwani unaniuliza hivyo?
Mbona siku hizi unakuja mapema nyumbani?
Taweza ni mazingira, ni hali ya mazingira.
Au ndo nataka kuwa mume mwema?
Ya, unajua kuna mambo ambayo mtu unaweza kuyafanya ikawa ni ndio chanzo cha matatizo. Kwa hiyo unajaribu kwanza kuepukana ili uone kama ni matatizo yenyewe unaweza kuepukana nayo.
Mashallah. Lakini na jitihada zako zote, sidhani kama dadangu mimi atabadilika. Maana yule akichukua uamuzi na msimamo wake ni huyo huyo, habadilishagi.
Unajua kila kitu kina sababu yake na kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Huenda akabadilika tu, mimi na imani hivyo. Sawa. Basi endelea na kazi zako, acha nipumzike.
Aya. Ama kweli. Na sasa nataka kwa anaanza kuja mapema hapa nyumbani anajifanya mume mwema. Acha tuyaone.
Naina. Yaani nimekuta hapa. Sijui niseme mshahara wako umefanya kazi, sijui niseme ni aje. Kwa kweli mimi nashangaa mume wangu ameshaanza kubadilika. Hivi nakwambia Na najua kabisa namaliza kazi saa 2:30, hapiti hata pembeni kusema afike hapa ni saa 3 tu. Sasa sijui ni sababu ya huu mfumo nimetumia, yani na mimi niwe mkaidi nione kama na wewe unafanya na mimi nitafanya.
Yaani umemkomesha, lakini mimi simuamini. Wapi?
Labda nataka kubadilika.
Wenda na jambo lake, wenda kuna chenye anavizia huyu. Maana wanaume wa siku hizi akiona yani umemfuma, akiona na yeye umemletea mambo ya kibabe, unaenda naye kibabe kama si yeye iko. Anafikaga anabadilisha mfumo. Hapa nataka kuonesha kama amebadilika. Na kisha kuonesha hivyo, ukishabadilika ukiachana na mambo yako, wewe bana, anafika narudi kwa mbabe zaidi ya alikuwa.
Kwa hiyo unanishauri nifanyaje?
Wewe kuwa makini, yani hapo usiachie mpaka uone kama mambo yako fresh.
Sawa basi, sababu nilikuwa najifikiria labda niache kuongea na
Ufanye nini? Uache. Ndio umeacha alafu anakulipukia. Ho. Eh bana, ukifanya hivyo kazi yako.
sawa basi, haina shida inshallah.
Acha kwanza niwahi, nilikuwa na mambo muhimu naenda kufanya.
Sasa nikusaidie labda.
Haya.
Hapana, hayupo. Nitaangalia muda wenye itawezekana, maana kuonana sio hivi hivi. So unajua tena hii siku anafika mapema, so sijui itakuwaje, nitaangalia. Yeah, nitamwambia na sawa, subiri kidogo. Haina shida. Asalamu alaikum.
Auntie,
Ni aje sana.
assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Auntie, huyu mwanaume ambaye ulikuwa unaongea naye kweli?
Hamna, ni rafiki tu.
Rafiki mwanaume uko mke wa mtu, hiyo ni dhambi kubwa sana. Kuongea na mwanaume uko mke wa mtu, yani siamini kama wewe kweli uko unaongea na mwanaume, ni laana kubwa sana.
Hamna, ni rafiki tu.
Sana sana kwa huyo mwanaume analaanika kuongea na mke wa mtu. Alafu anti naona mpokea kweli na mnaongea na unamwambia mtakutana.
Sikia sana nikwambie. Kama nilivyokuambia ni rafiki tu, sawa. Na kuonana naye siningeenda peke yangu, nilikuwa na rafiki yangu, sawa.
Anti,
Na nakuomba basi, nakuomba usimwambie baba yako mdogo. Haitatokea tena, sawa. Nilikuwa naongea naye tu, sijui mimi rafiki yangu na yanaishia hapo.
kwa hiyo swala ya kumwambia babangu mdogo kwa hapo sijali, wala mimi sijalelewa eti kupeleka maneno. Lakini anti, itakullah, muogope Mwenyezi Mungu.
Nimekusikia sana, nimesikia na nimeelewa. Samahani kwa hilo, nitajirudia, sawa?
Mimi sio kuomba samahani, kamwombe Mwenyezi Mungu yeye mkosea, tena tubu, maana hiyo ni dhambi kubwa kweli.
Sawa.
Mrejee Mola wako. Kwa heri, nenda kama Qur'an.
Sawa, haina shida.
Lakini ukumbuke.
Naila, unanifanyisha hivi gani? Sijui hata nimekusikilia nini. Yaani wewe umeikana ushauri, maana nakuchukulia wewe ndio rafiki yangu hapo. Yeye Naila, Mola wangu. Mtoto mdogo ananiambia maneno ya patapata, yaani najihisi kichwa ni kizito. Subhanallah. Ee Mola wangu nisamehe. Sijui hata niko nafanya nini, nachanganyikiwa. Hey, inabidi wewe Naila niachane naye kwanza.
Niambie shoga yangu, aje unaniaibisha kiasi hiki?
Nimefanya nini?
Yaani mimi nakutafutia dili na ikana huyo mtu nasubiri hauji. Umepatwa na nini?
Yaani haukusoma message yangu. Wewe si nikwambia siwezi nikakuja tena. Mimi ni kwa ukweli, acha nikwambie tu ukweli.
Kwa sasa mimi nimeamua kuipa ndoa yangu nafasi nyingine. Nafikiri nilikwambia jinsi mume wangu ameshaanza kubadilika. Siwezi nikaendelea hadi niko naongea, nafanya vitu vya maajabu tena ambavyo vinamuudhi Mwenyezi Mungu. Niko naenda kinyume na ubinadamu, kinyume na imani yangu, nafanya vitu vya maajabu sana. Yaani niko natenda dhambi kubwa sana. Kwenda nje ya ndoa kweli. Mimi nataka nipambane na hali yangu. Na namshukuru tu Mungu sana kwa kuona nimekuwa hata sijazini. Yaani nimekuwa napambana na hali yangu, naandika mesaje, japokuwa ilikuwa ni kitu kizito kwangu. Lakini hivi sio hata, yani sifiki huko na kuandika, siandiki, sitaki chochote kile kinahusikana na mtu wa nje wa ndoa. Sawa, umekielewa? Lakini
Yaani uko fungo la kukosa kweli. Kwa ndoa gani? Hii ndoa moja yenye mimi najua. Unakosa kitu cha maana, mwanaume wa maana na kila kitu. Hey. Nakusikilia huruma.
umenishauri muda wa kutosha, tena umenishauri ushauri ambao ni ushauri upotofu kabisa. Nilikuchukulia kama rafiki yangu, lakini nimekuja kugundua kwamba uko unanionyesha njia ambayo sio sahihi. Tukumbuke kama kunako kufa, kunako kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kunako kuulizwa maswali ambaye utawezaje kumjibu Mwenyezi Mungu maswali ambaye yanatia aibu hata wewe mwenyewe kuyasikia. Yaani samahani, samahani, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Ninamuogopa na hili jambo la kwenda nje ya ndoa yangu, kuongea na mwanaume nje ya ndoa yangu. Sababu tu kitu kidogo mume wangu ameniudhi, amenipa stress, ndio niende kujifariji nje ya ndoa. Siwezi nikamshauri hata mtu mwingine afanye hicho kitu. Tumuogope Mwenyezi Mungu kwa kuwa najihisi vibaya hata kama unafikiri huyo mume hajui. Mwenyezi Mungu anatuona. Mume wangu anaweza asinione kama nimekuja leo, lakini Mungu ananiona. Mungu nitamwambia nini?
Hey. Ukiyakataa ya Musa utakutana na ya Firauni. Shoga, pole sana kwa hii ndoa. Alafu nakataa pazuri. Mwanaume handsome. Hey.
Haina shida Naila, haina shida.
Pole sana. Yaani hapa. Hey.
Jiendee zako, haina shida. Mimi nimeshamaliza.
Acha niondoke.
Na Msami, kama nilivyokuambia, mimi nimeshamaliza kila kitu. Nimepambana, nimeachana na vurugu za huyo mwanaume. Na rafiki yangu pia nilimwambia, tumegombana sana kweli kweli, lakini nimeona ambacho umekinasihi ni sahihi, sababu nilikuwa najiingiza matatizo makubwa katika ndoa yangu. Lakini vile vile pia babako mdogo ameniumiza sana. Usione eti mimi nina tabia za kimaajabu au mimi ndo sababu ya hili. Hapana, vitimbi vyake, jinsi alivyokuwa anajiweka mbali na mimi, mara asirudi nyumbani, mara arudi saa 8, vilikuwa ni vitu vyenye vinaniumiza sana. Lakini najua sio sababu wala hoja kufanya ambayo niliyafanya. Na ndiyo maana insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitapambana kadri na uwezo wangu kubadilika.
Usijali maana, lakini kwa ujilinde sana, maana Ibilisi ndio anapenda kuingia baina ya wanandoa, na yeye pia ndio anayependa kuharibu, anapenda uharibifu yani. Yeye hawezi kufurahia kuona vitu vinaenda sawa. Ibilisi hawezi kufurahia kuona vitu vinaenda sawa katika ndoa ya mtu wala katika maisha ya mtu. Hawezi kufurahia kuona mtu anamtegemea Allah eti akose kumtilia hata doa moja. Ndio, lakini pia unabidi ubadilishe kirafiki. Umeona kama rafiki yako ndio imekuwa sababu ya haya yote. Naenda amekushauri vibaya vibaya kweli. Na usisahau anti, shetani ni adui mubin, ni adui ya kila mtu hapa kwa jamii nzima. Huwa hawezi kuona vitu vinavyoenda sawa eti aache hivyo hivyo.
Inshallah nitajitahidi na
Na huyo rafiki yako inabidi tumuombe Mungu amuongoze.
inshallah, maana hata yeye sijui, sielewi iko vitu gani, lakini nashukuru sana.
Hapana.
Pia nashukuru kuona wewe siye mtu wa kupeleka maneno kama ulivyosema, na umri wako na akili zako ni vitu viwili tofauti kabisa. Sijawahi kutegemea mimi kama nitaikaa hapa nashauriwa au kutoa matatizo, na mdogo wangu yuko hapa, sijawahi kumwambia matatizo ya ndoa yangu wala sababu ya vurugu za mimi na mume wangu. Lakini nashangaa kuona leo nimekuambia wewe na wewe mwenyewe umeweza kuyagundua. Na kweli, yani sijui wewe ni binti wa aina gani, sijui niseme ni binti mwenye miujiza au binti mwenye nuru. Mwenyezi Mungu mwenyewe, ila naomba Mwenyezi Mungu azidi kukuhifadhi Na azidi kukuongoza utende makubwa kuliko haya inshallah.
Inshallah.
Alafu naona mida inakaribia, baba yako mdogo anataka kufika, mimi nawahi jikoni. Sijui wewe utakuja tupike wote au kuna ratiba zingine unataka kufanya?
Mimi nataka kufanya mreja, maana naona saa inaenda mbali. Nataka kufanya mreja.
Hamna shida, acha nikuache mimi niwahi hapo kabla baba yako mdogo hajafika.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
Yaani hii dawa yani nia yangu kubwa ni muhimu mwachane, mvurugane, msiwe na amani, kila kukicha fujo fujo fujo, hadi dada yangu ushindwe kujenga, alafu mimi ndo nibakiane na mume wako. Yaani pasiwe maelewano kati yenu, ni vurugu kila kukicha, fujo kila muda.
Subhanallah. Hafia. Ni vitu gani unataka kutia mchai?
Yaani kila siku wewe, kila siku wewe, nini kunivurugia mipango yangu?
Ni vitu gani unataka kutia mchai?
Kwani unaona nini? Naona kama ni viungo. Kwanza chai kinakuleta ni nini?
Viungo vya aina gani hivyo?
Kwani unajua aina ya viungo vingapi? Viungo vyote duniani unavijua.
Acha nikuulize, ni iliki? Eh? Au ni mchaichai basi tu, si hata mchaichai wala si Abdelasini, ni vitu gani? Unataka umfanyie sihiri ba mdogo wangu na anti wangu? Allahu Akbar.
Mtoto, kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na mipango yangu.
Siamini macho yangu.
Usipende kuona niingilia mambo yangu.
Siamini.
Hauamini vitu gani?
Tia sasa afu ukunywe hiyo chai. Tia sasa hiyo viungo afu ukunywe hiyo chai. Afu ndo upeleke pa kuipeleka.
Yaani wewe mtoto.
Na nitakufuata maana wewe huaminiki.
Shida nini dada?
Yaani kichwa nasikia kichwa kinapasuka. Kichwa kinaniuma sana sababu yaani sijui hata niseme nini.
Dada, njoo tuende kwa mganga sasa.
Kichwa kinaniuma sana.
Twende sasa hospitalini. Sasa tabaki nje tunakuma kwa hapa.
Nasikia sina nguvu.
Twende tutapanda usafiri. Twende unaona na daktari ujue nini sababu.
Rabbil alamin.
Mwende wapi?
Naam, ndio sasa kwa mganga. Tunapeleka kwa mganga. Wewe kama mtu ni mgonjwa.
Hapana. Usimpeleke kwa mganga.
Kwa nini? Wewe unataka tusimpeleke kwa mganga kwa sababu gani? Unataka dada yangu akufia hapa?
Usimpeleke kwa mganga.
Dada, twende tupeleke kwa mganga. Twende.
Subiria.
Acha na mtoto dada. Asubirie nini? Wewe unajua nini?
Mnaniongezea maumivu. Acheni kupiga kelele.
Acha kuongea sana.
Acheni kupiga kelele.
Subiria, Mungu yupo. Mungu yupo.
Mbona aone kama iko nateseka hapa, kichwa kinamuuma sana.
Na Mungu.
Dada, twende.
Nasikia kichwa kinapasuka na mama mnanipigia kelele juu ya kichwa changu.
Twende sasa.
Anti, subiria nikufanyie dua.
Na
Nataka nikufanyie dua na utakuwa sawa. Achana na mambo ya kwenda hospitali.
Hiyo dua ni baadaye. Sasa tuende kwa mganga kwanza, daktari amwambie nini tatizo.
Hapana.
Utafanya dua hujui shida ni nini.
subiri kwanza Safia, subiri.
Anti,
Nisaidie basi, subiri Safia. Subiri, subiri maji ya dua. Hakuna kinachomshinda Mungu ya Rabbi.
Yaani naona msikiliza huyu mtoto kweli dada.
Hakuna kinachomshinda Mungu Safia, ngojea kwanza. Labda ni masuala ya dua, sijui kichwa. Ya Rabbi, ya Allah, ya Shafi, ya Allah, ya Shafi. Subhanallah, ya Rabbi.
Ya Rabbi.
Anti inuka kidogo.
Subhanallah.
Ya Shafi. Ya Shafi. Ya Basi Ya Shafi. Anti, wengine 10. Bismillahirrahmanirrahim. Pumzika kwa nguvu za Allah utapona.
Inshallah, inshallah.
Utapona.
Ngoja nijinyooshe mara moja. Inshallah. Inshallah.
Yaani mipango yangu yote imeharibika, wa kwanza hadi wa mwisho. Je, katoto ka ibilisi ambako kanaishi humu ndani.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ni kazi ngumu kuwajua wacha Mungu, tusihukumu, yani kazi ya Mwenyezi Mungu.